Mauaji ya kikatili ya mhamiaji raia wa DRC Moise Kabagambe yameibua hisia za umma nchini Brazil kwa siku chache zilizopita. Moise aliuawa katika kitongoji maarufu jijini Rio de Janeiro mnamo Januari 24. Picha za kamera za CCTV zinaonyesha Moise akipigwa kwa dakika 15 na watu watano hadi kufa akiwa amefungwa mikono na miguu. Alishambuliwa licha ya kuonekana amepoteza fahamu. Kisa hicho kimeibua hasira na mijadala kuhusu ubaguzi wa rangi na namna wahamiaji wanavyotendewa nchini Brazil. Mimi ni Roncliffe Odit, mwandishi wa habari wa BBC, na katika video hii nitakuonyesha kile kinachofahamika hadi wakati huu kuhusu uhalifu huu na matokeo yake ndani na nje ya Brazil. Lakini tuanze na historia ya maisha yake Moise. Kwa mujibu wa ndugu zake, aliwasili Brazil mnamo mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 14, akiwa na kaka zake watatu, akikimbia mapigano nchini DRC. Baada ya kuwasili, walipewa msaada na Caritas ambaye alikuwa karibu na familia hiyo tangu awali. Mama yake aliwasili mnamo mwaka 2014. Baada ya zaidi ya miaka 10 akiwa nchini Brazil, Moise alikuwa mahiri katika lugha ya Kireno, lugha ya asili. Alipenda mpira wa miguu na alipenda kutumia muda wake mwingi kwenye hifadhi moja karibu na nyumbani, nje kidogo ya mji wa Rio, ambapo sehemu ya jamii ya Wakongo hukutanika. Kwa zaidi ya miongo miwili sasa, Jamhuri ya Watu ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imekuwa ikipitia migogoro ambayo imegharimu maisha ya takriban watu milioni 6 na kuwalazimu zaidi ya milioni 1 kuwa wakimbizi kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, huku takriban 1,000 kati yao wakiishi nchini Brazil. Idadi ni ndogo, lakini Wakongo ni kundi la tatu kwa ukubwa linalotafuta hifadhi hapa. Kufikia mwaka 2020, takriban wakimbizi 57,000 waliishi nchini Brazil. Wengi wao takriban 46,000 walitokea nchi jirani ya Venezuela. Pia wapo wa Syria na Wakongo kama ilivyoripotiwa na takwimu rasmi. Kwa mujibu wa ndugu, Moise alifika katika kioski cha ufukweni usiku wa tarehe 24 Januari kudai malipo yaliyocheleweshwa. Ndugu wanasema alifanya kazi pale kwa muda wa siku 2 bila kulipwa. Wakati fulani baadhi ya wafanyikazi walianza kubishana naye, halafu wakaanza kumpiga kama tu vile picha zilizosambaa kote Brazil na sehemu nyingine duniani zinavyoonyesha. Kwa hakika mshtuko huu mkubwa na hasa zaidi msukumo kutoka kwa umma umeonekana kuwa ni baadhi ya mambo yaliyosaidia kuharakishwa kwa uchunguzi wa kesi hii. Wale wanaoshikilia kuwa uchunguzi huu umeanza kwa kuchelewa wanatoa mfano wa uamuzi wa polisi kumhoji mwenye kioski zaidi ya saa 72 baada ya tukio. Siku 3 baadaye washukiwa watatu walikamatwa. Baada ya kesi hii kujulikana, mitandao ya kijamii ilizagaa na ujumbe wa watu wanaodai Moise atendewe haki. Wachezaji mpira, wasanii, viongozi wa mashirika ya kijamii na raia wa Brazil kutoka nchi nzima walitaka chanzo cha uhalifu huo uwekwe bayana na wale waliohusika wawajibishwe. Ndugu na jamaa wa Moise walifanya maandamano na bado maandamano mengine yanapangwa na umma. Ingawa kwa wakati huu uchunguzi bado unaendelea, hakuna taarifa rasmi kueleza nini hasa kilitokea. Kwa kweli kesi hiyo inachunguzwa katika hali ya usiri mkubwa. Kifo cha Moise, mtu mweusi, mhamiaji, mkazi wa makazi duni mjini Rio, kimezua mjadala kuhusu ubaguzi wa rangi na utaifa nchini Brazil. Katika taarifa ya umma, shirika la Amnesty International limetaja kesi hiyo kama ukiukaji wa haki za kibinadamu za kuishi na heshima ya kibinadamu. Na pia inasemekana mauaji hayo yanaonyesha mtindo wa mnyanyaso ambao wakimbizi pamoja na watu weusi wanapitia nchini Brazil. Mmoja wa majaji wa mahakama ya kilele ya Brazil alisema kisa hicho kimezua maswali kuhusu hali ya kutovumiliana, ubaguzi wa rangi na wa kitaifa nchini Brazil, na hii sasa inapaswa kuzalisha mjadala kuhusu sera za jinsi ya kuwajumuisha wahamiaji. Maria Carvalho Dantas, raia wa Brazil katika bunge la Congress nchini Uhispania, amezungumzia hili katika bunge la Congress la Uhispania.
Moise encontró la muerte en el país en que su madre eligió para buscar refugio, vivir y criar a sus hijos. Pero se encontraron con el racismo institucional, con una sociedad violentísima, marcada por siglos de dominación esclavista, que continúa hasta hoy en forma de genocidio negro, indígena, gitano, LGTBI, Migrante.
Akizungumza na idhaa ya BBC ya Brazil, Mkongomani Basilele Malomalo kutoka chuo kikuu cha masuala ya uwiano wa kimataifa kati ya jamii ya wenye asili ya Kiafrika na wale ya Brazil, The University for International Integration of the Afro-Brazilian Lusophony, anasema wengi wa watu wanaowasili Brazil wakitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashuhudia ubaguzi wa kila aina na hata katika masuala ya ajira. Anatoa mfano wa kuwa wengi wa raia wa Kongo walio Brazil ni wasomi na wajuzi wa kazi mbalimbali, wengi hata wakiwa na elimu ya chuo kikuu, lakini wengi wao hawapati kazi. Kwa wengi wao iliyobaki ni kukubali tu kufanya kazi za mshahara wa chini, na sio ajabu kuona wengi wao katika huo huo mshahara duni bado wakilipwa kima cha chini kuliko hata wenzao raia wa Brazil wanaofanya nao kazi hiyo hiyo. Ukosefu wa fursa na hali ngumu ya kiuchumi na kimaisha huwasukuma wengi wa wahamiaji kutoka Kongo kuishi katika mitaa ya mabanda. Hii ni kwa mujibu wa Bi Aline Thula, mhudumu wa shirika la kutoa misaada la Caritas in Rio de Janeiro. Akizungumza na wenzangu, Bi Aline Thula amewaambia baadhi ya wamiliki wa biashara mbalimbali wanawanyanyasa wakimbizi, wakifikiria hawana haki ya kimsingi kama vile wa Brazil na pia hawajui sheria. Anaongezea kuwa wengine huwachukulia kama watu duni wanaostahili kulipwa mshahara mdogo. Huo ni unyanyasaji uliofanya uonekane kama utoaji wa msaada. Kwa wakati huu raia wa Brazil wanasubiri kusikia mwisho wa uchunguzi huo. Mama yake Moise katika mahojiano anasema ameamua kuondoka Brazil, lakini kwanza anataka kuona kijana wake japo amefariki, lakini anatendewa haki kama anavyostahili. Asante kwa kutizama.